Tunashukuru kabisa bwana.
Bana, hongereni kwa mchezo na hongereni kwa ushindi.
Asante sana, tunashukuru na ndivyo ambavyo tumeanza CECAFA na tunaomba tuendelee hivi hivi pia.
Bana, tuambie, tuzungumze kidogo kama Coastal Union, mashindano haya kwenu nyinyi mnayachukulia vipi na mnayatazama kwa namna gani? Mmekuja kufanya mazoezi au mmekuja kushindana mahitaji taji?
Hapana, sisi hatukuchukulia mashindano ya CECAFA kama sehemu labda ya kujiandaa na ligi au michuano ya kimataifa. Hapana. CECAFA ni mashindano yenye hadhi kubwa, ni mashindano ambayo kwetu sisi kama Coastal Union yana heshima kubwa sana, hasa katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tumekuja kwanza kushindana ili kuchukua kombe la CECAFA, na baada ya hapo sasa ndio tutaelekea kwenye pre-season na mambo mengine. Lakini kwetu sisi malengo makuu ya klabu yetu katika hii CECAFA, kwanza ili kurudisha heshima yetu kama klabu, ni kuwa na makombe yenye heshima katika ukanda wa Afrika Mashariki kama haya ya CECAFA. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuchukua CECAFA ili tutengenezee profile na heshima kubwa kama club kutoka Tanzania.
Moja ya kitu kikubwa ambacho wanasubiri mashabiki wa Tanzania ni kumuona Coastal Union kwenye mashindano ya kimataifa. Tuambie wewe kama afisa habari wa Coastal Union, naamini matayarisho tayari yameshaanza. Mpaka sasa walau ile taa imeanza kuwaka tayari kwa kushiriki mashindano ya kimataifa.
Yes, taa imeanza kuwaka na tumeona CECAFA ni moja katika michuano ya kimataifa na tumecheza mchezo wetu wa kwanza, tumepata ushindi na nadhani hii ndio itakuwa trending yetu katika michuano hii ya CECAFA, kwa maana kila mechi tunataka walau tushinde, lakini hapa tumeweza kutoa zile boost chache sana. Hivi leo tunavyozungumza, kuanzia nyakati za usiku tunaweza kutambulisha wachezaji wetu wengine watano zaidi ambao sasa hao tutazidi kuwatumia kwenye CECAFA ili kuwaonyesha watu tulipokata tiketi ya kimataifa haikuwa ni kubahatisha, ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza heshima kama hizi za vikombe vikubwa kama hivi vya CECAFA ili kuionyesha, kuiwakilisha nchi, lakini pia kuiwakilisha klabu yetu na kuipa ule ukongwe wake.
Vipi, mnawaahidi wa Tanzania kufanya vizuri kimataifa?
Yes, of course, kama ambavyo tumeanza kufanya vizuri kwenye CECAFA na hata kwenye kimataifa tunaamini tutafanya vizuri zaidi.
Semaji, moja ya kitu kikubwa ambacho watu wengi wa Tanzania wanakisubiri ni issue ya Lameck Lawi ambaye muda huu tunaona yupo. Tuambie kidogo sakata la Lameck Lawi.
Dakika moja, dakika moja.
Watu wengi walikuwa uko live, watu wanakuona. Zungumza Lameck Lawi. Simba amepitia, tunamuona Coastal Union.
Lameck Lawi tulisema ni mchezaji halali na mali ya klabu ya Coastal Union, na katika vuta ni kuvuta maneno tulioeleza watu kwamba wataendelea kumuona Lameck Lawi akihudumu klabu ya Coastal Union. Nimemwona Lameck Lawi yuko hapa, amekuja kwa ajili ya CECAFA na Coastal Union na nadhani mmeshuhudia akiwepo hapa. Kwa hiyo no doubt kwamba hili litaendelea kubaki hivyo chini ya ardhi hii kwamba Lameck Lawi ni mchezaji halali wa klabu ya Coastal Union na ni mali ya klabu ya Coastal Union so far mpaka itakapokuwa vingine vyovyote.
Jana tumezungumza na afisa habari wa Simba Ahmed Ali, na alisema kwamba Lameck Lawi wao walimpa Lameck Lawi hela, ina maana hela ya usajili, lakini pia klabu yake ilipewa pesa. Hili likoje?
Yes, ni kweli walikuja na ofa, wali request, tukakaa chini tukazungumza, na ilipofikia rejected, ilipokuwa cancelled, tulipoamua kucancel biashara hiyo tuliwapa taarifa na kila kitu tumeweka wazi.
Mlicancel taarifa baada ya kupokea pesa kutoka Simba?
Yes, tulipokea baada ya kupokea pesa zile tukarudisha pesa zote kama zilivyo katika klabu ya Simba.
Ilikuwaje mkakubali ofa na mkapokea pesa na mchezaji baadaye mkaja ku
Yes. Tulikataa baada ya wao kukengeuka baadhi ya vipengele vya makubaliano, kikiwemo kutoa fedha hizo ndani wakati maalum, ndani ya muda ambao tulikubaliana. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa sababu na sisi ni club ambayo tuna mipango mingine na wachezaji wetu tuna mipango mingine na timu yetu, kwa hiyo baada ya hapo na sisi tukaendelea na majukumu yetu mengine. Hilo ndilo kubwa ambalo tumefanya, kwa sababu sisi ni club ambayo tuna mipango kama walivyo Simba, tunashiriki kikombe kama ambalo wao Simba wanashirika. Kwa hiyo sisi tunapopanga mipango yetu, nani atokee mwingine wa kutuvurugia? Kama wao wameshindwa kuheshimu makubaliano na yale ambayo tulitakiwa kuyatengeneza ndani ya time frame. Sasa sisi tunalaumiwa kwa lipi hapo? Mwisho wa siku ni kwamba sisi tumewaambia madam walikengeuka baadhi ya vipengele kikiwemo hiko cha muda, kwa hiyo tukawaambia basi tumecancel biashara na maisha mengine yaendelee.
Inasemekana kulikuwa na taarifa kwa maana kuna ofa nyingine zilikuja kutoka nje ya nchi, ndio maana mkacancel.
Hapana, sio swala la ofa, ni swala la wao kukengeuka, kwa sababu sisi na wao tulipokaa mezani hatukuzungumzia habari ya ofa wala mambo mengine, tulizungumzia habari ya wao watimize matakwa na yale ambayo tulikubaliana. Kama wangeatimiza hayo, nadhani tusingezungumza haya sasa hivi.
na Lameck Lawi mwenyewe?
Sema kwamba
Lameck Lawi
watavifanya hivyo vitu, lakini tulikuwepo hapa tukashirikiana nao, na niwashukuru, niwapongeze.
ni kwa sababu alichelewa kujoin na wenzake kambini, sio yeye tu, yupo Grayson Gwalala mjamuona hapa, wapo baadhi ya wachezaji wetu wengine ambao nao pia hawajawasili hapa, ni kwa sababu alichelewa kurudi katika likizo. Lameck Lawi alichelewa kutokana na Mwanza.
Kujoin na wenzake na sasa hivi ameshajoin na wenzake kambini. Kesho asubuhi anatakiwa akaanze mazoezi ili mambo mengine yaendelee ndani ya klabu.
Mashabiki wa Coastal wanatamani sana kumsikia Lameck. Huenda ana jambo lolote Lameck kwa mashabiki anaweza kuongea na sisi atakapokuja.
Hapana, yeye wanatakiwa mashabiki wa klabu ya Coastal Union wasubiri kumuona Lameck Lawi ndani ya CECAFA.
Eti Lameck una kitu cha kuambia?
Na mazingira.